Swali la Mheshimiwa Felista Deogratius Njau, mbunge wa viti maalum, lauliza kwa je, ni lini serikali itajenga barabara ya kutoka Kisomboko kwenda zahanati ya Mawela Moshi vijijini kwa kiwango cha changarawe? Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI Mheshimiwa Zainabu Katimba anajibu swali.
Inakadiriwa kuwa na kilomita 3. Barabara hiyo ni mpya ambayo haijasajiliwa katika mtandao wa barabara zinazohudumiwa na TARURA. Barabara hii ni moja kati ya barabara zinazoelekea katika zahanati ya Mawela, ikiwa ni pamoja na barabara za Uru, Seminari, Kifumbuni ambayo ni kilomita 4.5 na Molangi Kisarika High School AMCOS ambayo ni kilomita 3, ambayo kwa mwaka 2024-2025 itafanyiwa matengenezo ya kawaida kwa gharama ya shilingi milioni 900 zitakazotumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2024-2025 Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na wananchi wa maeneo husika itahakikisha barabara ya Kisomboko zahanati ya Mawela inafanyiwa matengenezo ili iweze kupitika na kutoa huduma kama inavyokusudiwa.
Mheshimiwa Deogratias Njau, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami niulize. Tauliza maswali mawili madogo ya nyongeza pamoja na majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa pili nilisimama kwenye bunge lako tukufu nikiuliza juu ya barabara inayotokea Mawela kuelekea kituo cha walemavu mpaka kituo cha afya cha Uru Kusini. Nikajibiwa kwamba barabara hiyo itatengewa bajeti 2024 2025. Lakini leo kwenye takwimu za Mheshimiwa Waziri barabara hiyo haipo. Ni lini sasa barabara hiyo itajengwa ili kunusuru maisha ya wananchi wa Moshi vijijini? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati TARURA wanaingiza barabara nyingi kwenye mfumo, barabara nyingi za Moshi vijijini ziliachwa nje ya mfumo kwa kusahaulika. Ni lini sasa serikali itaainisha barabara hiyo na kuzitengea bajeti ili ziweze kutengenezwa? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kupaza sauti kuhakikisha kwamba wananchi wanapata barabara nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swali lake la kwanza, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika mwaka wa fedha huu 2024-2025 barabara hii ya Mawela kanisani kwenda zahanati ya Mawela itafanyiwa matengenezo ili iweze kupitika na iweze kutoa huduma iliyokusudiwa. Lakini kuhusu swali lake la pili ambayo amezungumza kuhusiana na kuweka katika mtandao, kuingiza katika mfumo au mtandao wa barabara zinazosimamiwa na TARURA, barabara katika jimbo alilolitaja, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba utaratibu wa kusajili barabara hizi za wilaya kuziingiza katika mtandao unaosimamiwa na kuhudumiwa na TARURA, mchakato huo unaanza kwenye halmashauri kupeleka katika road board, yani bodi ya barabara ya mkoa, na baada ya hapo inawasilishwa kwa waziri wa ujenzi ili waweze kupitisha. Nikuhakikishie tayari vikao hivyo vimesha keti. Tarehe 13 mwezi wa 11 2023 kikao cha bodi ya barabara kilikaa cha mkoa kilikaa na kupitisha barabara zenye urefu wa kilomita 413. Haya ni maombi kabisa kwa ajili ya kupitishwa ili yaweze kuingia katika mtandao utakaohudumiwa na TARURA. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, katika swali lako uliouliza, serikali inachukua hatua, barabara hizi tayari zimeshapitishwa katika utaratibu, bado tu kuthibitishwa ili zianze kuhudumiwa na TARURA.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni diwani katika halmashauri ya Moshi DC. Namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake. Lakini ni lini haswa barabara hiyo ya kutoka Mawela kwenda shule ya Okaseni kupitia Kambini ikiunganisha na hicho kituo cha walemavu pamoja na hiyo dispensary nayo itatajwa katika barabara ambazo zimewekewa bajeti?
Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa swali lake lenye tija kubwa sana kwa wananchi wa Moshi DC. Kama nilivyotangulia kujibu kwenye majibu kwenye swali la nyongeza, ni kwamba serikali inafanya jitihada na tayari imeshafanya mchakato wa kuingiza, kutambua na kuingiza barabara Katika Moshi, katika halmashauri ya Moshi, katika wilaya ya Moshi DC ambazo zitaingia na kuanza kuhudumiwa na TARURA. Lakini nimejibu kwamba katika mwaka huu wa fedha barabara hii ya Mawela kanisani kwenda zahanati ya Mawela zitafanyiwa ukarabati ili ziweze kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo naomba nikutoe hofu Mheshimiwa mbunge, mchakato upo, yani unaendelea. Barabara hii itaingizwa rasmi katika barabara zinazotambulika na kuhudumiwa na TARURA, lakini katika mwaka wa fedha huu tayari kuna mchakato wa kuhakikisha kwamba inakarabatiwa hii barabara na inaweza kuhudumia wananchi.
Majibu. Nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri imeeleweka. Mheshimiwa Jackson Kiswaga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Barabara ya kutoka Magunga kata ya Maboga kwenda Wasa imeharibika sana. Je, ni lini sasa serikali itatengeneza hiyo barabara kwa kiwango cha changarawe?
Majibu kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba inahudumia barabara na hasa hizi barabara za TARURA ambazo zinabeba umuhimu mkubwa sana kuwahudumia wananchi kiuchumi lakini na kijamii. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama vile serikali ambayo tayari imeanza kuhudumia barabara hizi, nimhakikishie barabara yake hii na yenyewe itahudumiwa ili iweze kuwa katika hadhi nzuri na iweze kuwahudumia wananchi.
Mheshimiwa Selemani Kakoso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi. Barabara ya Ikola kwenda kata ya Isengule, vijiji vya Isengule, Shukura na Kasangantongwe ni barabara ambayo imeharibika kwa kiwango kikubwa sana baada ya mvua zilizonyesha na kuwafanya wanafunzi kushindwa kusoma kwa sababu ya kuvunjika kwa daraja. Ni lini serikali itaenda kukarabati hiyo barabara ili wananchi waweze kupata huduma?
Majibu,
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa barabara hizi hasa kiuchumi lakini na kijamii, na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hii na daraja hili ambalo lipo kwenye barabara hii inawaunganisha watoto kwenda kufika shule, basi naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ipo kazini na itahakikisha kwamba inafika na inahudumia barabara hii ya Ikola Isengule, na hasa katika eneo hili la daraja ambayo inawasaidia wanafunzi kuweza kufika katika shule.
Mheshimiwa Pallangyo, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi. Je, ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa vipande vya barabara kutoka Sangis Akeri hadi Ndombo na Sangis chuo cha jeshi Duluti hadi Nelson Mandela? Asante.
Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikikarabati na kujenga barabara zetu hizi za TARURA kwa awamu, na Mheshimiwa mbunge katika jimbo lake barabara zake hizi za wilaya ambazo zinasimamiwa na TARURA zimekuwa zikiendelea kutengewa fedha kila mwaka wa bajeti. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itahakikisha barabara hizi ulizozitaja katika jimbo lako zinaweza kukarabatiwa na kujengwa.